Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Tupo kwenye kata ya Daraja Mbili kwenye mkoa wa Arusha ambapo kuna mama anayefahamika kwa jina la Fatuma ambaye anadai kwamba mtoto wake amechukuliwa mpaka hivi sasa ni zaidi ya miezi 6 imepita bila kumwona mtoto wake, na anasema alikuwa amekaa sehemu, akaja dada mmoja akamnunulia pombe, na alipomaliza kunywa, wakati anarudi hakumkuta mtoto wake.
Zainabu Musa Kamanga. Nakaa Daraja Mbili, mtaa wa Kati. Tulikutana na huyu mdada hapo, nilikuwa naenda NMC saa 10. Nilikuwa nimembeba mtoto mgongoni, katoka mikono nje. Huyo mdada akaniita, akanambia, dada, bana huyo mtoto umembeba, aumii mkono? Nikamwambia aumii, si ndio kuje kunisogelea. Badala ya kwenda NMC nikawa namfuata yeye paka kona Yesu. Kona Yesu ndo kafika pale, akanunulia pombe. Akanunulia pombe. Kununulia pombe ndo akawa ananiambia, akaniambia mimi nakaa Sakina, sina mtoto mimi, na mtoto tu wa kiume, sinaga mtoto wa kike. Kupiga hapo, kupiga simu, anapiga simu pale, nichukulieni maziwa lita 5. Lita 5. Uchukue ile nani pale. Basi ndo akaniambia, ndo hapo sasa Chinga kapita hapa, akamwambia Chinga, kuna ile chupa ya kumnyonyeshea mtoto maziwa? Akamwambia sina. Nikamuuliza hiyo chupa unanunua ya nini? Akaniambia miufi yangu kajifungua, nataka tumzoeshe kumpa maziwa mtoto. Basi kila ningetaka kuondoka akaniambia nisubirie, tutaondoka wote. Tutaondoka wote. Nikamwambia mimi nina mtoto mgongoni, ni mdogo, mimi nataka kwenda. Basi imefika ile saa 10 nikaenda uwani, mtoto alikuwa yuko hapa, bado hajamchukua. Nilotoka hapo nikaambia sasa mimi naenda muda saa 1:30 ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaenda saa 2. Nikawa sasa tumeshatoka hapa, kama shamembeba mgongo mtoto yeye mwenyewe. Haitoi ilikuwa imetokea Ngarenaro pale namba 8 pale. Tunavuka barabara, toi imetoka paka isimamisha. Akakuwa anamwambia hivi, paka kunipeleka paka ni shilingi ngapi? Akamwambia shilingi 2500. Akapaki yule mtoto kama nirudishia, kumbeba mtoto mgongoni, na chukua nguo kamnyang'anya mtoto mgongoni, kakimbia naye na toyo. Basi ndo hapo ilofika hapo, nikaenda paka kituo cha Ngalimitedi. Hiki kidogo. Kufika hapo sasa pale ile askari kanambia sababu hichi ni kituo ni kidogo. Uende wapi? Central. Sasa ndio sababu ilifika saa 3 ile. Ndio nikaja kufika huku nyumbani huku. Nikakutana mwenzangu hapo, ndio nikamwambia mtoto kuna mtu nilikutana naye hivi na hivi na hivi. Basi tukaenda paka kwa balozi kwenda kuripoti. Tukaripoti, nikamwambia mtoto kana nani, basi akasema nyinyi nendeni kalale, kesho muende wapi? Central. Mume wangu akanambia twende Ngalimitedi. Nikamwambia Ngalimitedi mimi niliambia niende kituo kikubwa. Tukaenda pale kituo cha Ngalimitedi pale tukamkuta yule askari alikuwa ameniambia muende Central. Nikanambia huyu dada bana alikuja jana, anatakiwa aende wapi? Muende Central. Tukaenda paka kule Central kule, tukawaeleza hapo. Tukawaeleza hapo, wakawa sasa wale maskari sasa wakaona sasa wanatudharau. Tukakata Rabindo, akawa ananiuliza unafahamu huyu mhudumu aliwanunulia? Alikuwa anawahudumia. Nikamwambia yeye. Akaniambia hapo msiende hapo. Muende mkachukue nini mwenyekiti wa kule ndio muingie kwenye hiyo baa hapo. Ni hiyo hapo sasa tulikuwa tulishaenda kule polisi kule. Sababu kuna mama mmoja nilikuwa nimekutana naye anakaa mtaa wa Jaluo. Ndio akaniambia bana mtoto wako yuko kijengea juu. Nikamwambia mimi mtoto wangu namfahamu. Akaniambia mtoto wako si keupe. Kana kichwa cha mviringo kama cha kwako, ana uso mpana kama wa kwako. Hata kama watu wanadai wanasema mtoto kaenda da, mtoto hajaenda da. Mtoto yupo. Na kule unatakiwa uende, kuna bendera ya CCM duka la kwanza, ndio mtoto wako yuko dukani. Na huyo mtoto hatokagi nje, anakaga ndani. Na kule usiende mwenyewe, ukienda mwenyewe utapigwa mpaka uwawe. Utakuwa na nani? Na askari. Sasa hapo kufika hapo na sasa nienda kwa mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, nimekutana iko mama mmoja anaitwa Mama Masawe, anakaa mtaa wa Jaluo. Lakini mimi sinaga mazoe naye, mimi namuonaga tu akisijui kwenye hiyo nyumba. Inabidi sisi tukaenda paka pale kule kwake. Akamwelezea hivi na hivi na hivi, akasema mtoto hajachukuliwa hata na toyo.
Alichukuliwa na teksi nyeupe. Serikali mimi silikuwa tunataka waende tu wakamkamata yule dada kule mwenyewe mtimua yule aliochukua mtoto aturudishie mtoto.
Mna muda gani tangu mtoto aonekane?
Kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 21. Hii ni cheti chake cha kuzaliwa. Hii hapa ni kadi lake la kliniki na ile hapa ni la kwangu la kliniki ya uzito.
Naitwa Ramsoni Mkonyi. Nimetokea kata Daraja Mbili. Nimefuatilia swala la mtoto wangu kituo cha polisi, polisi wamenidharau. Kama wanadharau sababu mtumi wangu nimempata, wananitukana. Ya mtumi ananitukana mbele ya chumba cha mpelelezi. Tarehe 21, tarehe 26 mwezi wa kwanza ndio tulimpata mtumiwa, nenda tulienda kufanikiwa kwenda kwenye nyumba yenyewe ya mtoto pale anapopatikania, kwa sababu nyumba yenyewe nilishaifanyia upelelezi, tukaenda hadi hapo na askari polisi. Tulipofika pale kwenye ile nyumba ile ya mtumiwa, tulimkuta kijana mmoja aitwa Kevin. Akaulizwa Mage, akaulizwa Joyce unamfahamu Joyce ni nani wako? Akasema mamangu mdogo, mamangu mkubwa. Kwa Joyce ni mamangu mkubwa, anapatikana wapi? Akasema aishi mbali na maeneo haya. Sisi tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu mimi na watoto watatu.
Pamoja na wale waliopotea.
Pamoja na waliopotea ni mtoto wa 4. Kila tunapopeleka watu wetu kituo cha polisi cha Central, wao wanawaachilia bila ushirikiano wetu sisi. Mtuhumiwa wa kwanza aliachiliwa bila maelezo yetu sisi. Na kutane mtaani anacheka tu na kusema kwamba sisi hatuwawezi wao. Wa pili tena ameachiliwa bila kutoa maelezo, bila kutushirikisha.